Ukimaliza ukiwaambia ile jambo lenu nimemaliza, tulisahau na ile nyingine ile limebaki. Nilichomuelewa, watu wanaokwamisha sio management ya Simba, ziko taasisi zinakwamishwa kwa makusudi, na sababu ya kukwamisha bado Mavara, tuko katika siasa za mpira wetu na siasa. Leo hii kuna taasisi unakwenda, yuko kiongozi mmoja nilimwona jana pale, sio vizuri kumtaja jina, yule ndo kama unakwenda kwenye taasisi yake, jambo la Simba linakwenda Simba kupata mabadiliko, anagonga muhuri.
Ah, mimi sijui.
Ngoja ngoja, sijamtaja mtu jina, nimesema yule.
Sawa. Ah, yule.
Au wewe Mavara, tumia akili yako, fikiria kwenye akili yako, kiongozi wowote yoyote ambaye yuko kwenye taasisi kubwa kwenye nchi, alafu huyo kiongozi, fikiria kwenye akili yako, usiseme kwenye mic, na mimi siseme, wasikilizaji wataelewa. Kiongozi huyo yuko kwenye taasisi, anatakiwa agonge muhuri kwenye document ya Simba. Akisoma anajua Simba nikigonga muhuri anakwenda kujenga uwanja, nikigonga muhuri Simba anapata iliza la pili, nikigonga muhuri Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Anagonga.
Ah, mimi sina majibu. Lakini Kisugu, basi.
Ngoja Mavara, sijamtaja mtu.
Sawa.
Swali, anagonga?
Ah, mimi sijui. Anaweza kagonga au asigonge.
Hiyo ndio maana ya Mo alichozungumza.
Lakini Kisugu sawa.
Mimi nikupe mfano, siku moja niliingia kwenye ofisi moja, sio vizuri kuitaja jina. Nilipoingia nikapiga jezi yangu safi inayotengenezwa na kampuni ya Diadora chini ya mzabuni wetu nani? Jayrutty. Aliponiona yule bwana kwanza akacheka. Akamwita askari akamwambia, huyu nani? Kakwambia aingie na jezi yake, mtoe.
Na ukatoka.
Nikatoka.
Maeneo gani Kisugu?
Lakini kwa sababu yeye ni mtani, akakaa akajifikiria, baadaye akamwambia bwana, mwiteni yule bwana aje. Mavara, mchakato unakwamisha na baadhi ya taasisi.
Lakini
Leo haiwezekani miaka 10. Miaka 10
Bunju tunaota nyasi kule.
tunakwenda kujenga.
Unaenda kujenga. Kisugu, pesa yako yeye iko benki.
Ukimwona mtu haweki pesa yake benki hana.